Maana kusifiwa Mtume hakukataa, kusifiwa Mtume hakukataa. Alichokataza ni mubalaghatu fil madhi, mubalaghatu fil madhi, kama walivyofanya an-Nasara kwa Isa ibn Maryam au kwa Jesus au kwa Yesu. Kwa Yesu, mnamjua Yesu mtoto wa Maryam binti bin anaitwa Ibn Maryam au Ibn Maria, Ibn Maria. Wale wenzetu walichupa mipaka wakampa uungu, wengine wakasema ni mtoto wa Mungu, kwa ile mubalaghatu fil madhi, yani wamechupa mipaka katika sifa. Ndio aliyokataza Mtume. Maana tukiachwa siku unaweza kusema Muhammad si mjomba wake Mungu, si mapenzi tu yakizidi. Kama wenzetu mapenzi yamezidi, wakamwita mtoto wa Mungu, wakamwita Mungu kabisa. Ndicho alichokataza Mtume, lakini hakukataza kusifiwa. Mtume kasifiwa, kina Hasan ibn Thabit wamemsifia, na wengi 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 wamemsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa kadha wa kadha. Walillahi alhamdu. Mimi nimalize. Najua uwanja huu mara nyingi mimi sipendi kusema, mimi natoa tu taarifa za mkoa wangu wa Dar es Salaam. Sasa leo Manakshbandi haya na mudiri hapa amenitia ule Azhar, basi tukasema kidogo, lakini mimi niseme kwanza pia kuwashukuru wazee wetu waliopo hapa kama shekhe wa mkoa, na wajibu wa kuwashukuru Al-Habib Said Mihdar, Sheikh Muhammad Al-Hatimi, wageni wetu hawa mimbabi ikrami dhaifi na wengine, kwa sababu wamekuja katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, mkoa ambao uko salama kabisa. Wenzetu Kenya bado wanateseka na corona, wanateseka kweli, bimaana al-kalima, wanateseka sio maskara. Lakini sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubarikia kama habari ya corona haipo, haipo kweli. Haipo kweli. Mwenyezi Mungu alitutakabalia kwa rahma zake, tulimkumbuka mapema. Kwa hiyo tuko na neema hiyo ya amani. Tuko na neema hiyo ya amani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Dar es Salaam Sheikh Muhammad iko vizuri, Said tuko salama kabisa. Wakati wa uchaguzi tu hapa yalitokea mawili matatu, jua tuko mjini hapa. Lakini haya yamepita, na wimbi hili la uchaguzi likipita, basi watu wanarudi kwenye mstari. Mnarudi kwenye mstari, mnachapa kazi. Lakini uchaguzi huu una mambo mengi, waliotukanwa wametukanwa, waliopigwa wamepigwa, lakini tunasema afa Allahu amma salaf. Tugange yajayo, tujenge dini yetu, watu wasameheane. Fa'afu wasfahu, sameheni, puuzeni yaliyotokea, ndio dunia na sisi tunaishi duniani. Kwa hiyo haya yaliyopita yamepita. Waislamu turudi katika safu yetu. Aliyempa Mungu kampa, na aliyemnyima amemnyima. Nichukue fursa hii kuwaalika pia, niwaalike kwa pamoja hadhara ya msikitini kwetu Said Temeke mwisho. Temeke mwisho insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akipenda, tarehe 11 Desemba. Tarehe 11 Desemba, Sheikh Abbas yupo? Tarehe 11 Desemba ndio maulidi ya Temeke mwisho. Na namshukuru sana Sheikh Abbas bin Ramadhan, mjumbe wangu wa baraza la mashekhe, kwa kazi nzuri. Hii hadhara watu hawakutegemea Said kama itakuwa hivi, Na wengine walikuwa wanatuangia ili mvua inyeshe. Lakini tukamtuma Sheikh Hamisi Othman Hamisi kaenda kufanya kazi maalum. Alifanya kazi maalum. Maana leo mimi nilishiriki zafa mwanzo mwisho ya Abasia. Tukafanya kazi maalum, wanga wale tumewapiga, na Mtume ndo kama hivi anasherehekewa na mvua imetulia kwa raha na amani. Kwa hiyo na Temeke mwisho tunataraji pia mvua haitakuwepo, tunawakaribisha. Wanga wako wengi hapa kina Muharram Ziwanda. Mvua itanyesha kwako Muharram. Basi Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamati ya hadhara imenituma nimtambulishe tu Sheikh Abdul Qadir bin Sheikh Muhammad Ramia, Khalifatul Qadiria kutoka Bagamoyo, kwamba yuko hapa. Naam. Hivi sasa kwa niaba ya kamati ya hadhara wamemchagua Sheikh Ismail Muhammad ambaye ni kwa niaba pia ya ndugu zake Sheikh Alhadi na Sheikh Adam, lakini pia kwa niaba ya ndugu yao Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ambaye alitarajiwa kuwepo hapa, lakini kutokana na dharura za kinchi amelazimika kulala kule Dodoma kwa ajili ya mambo ya nchi yetu yaende sawa sawa. Kwa hiyo inshallah Sheikh Ismail Muhammad kwa niaba ya Madrasatu Abbasia, kwa niaba ya wenzake, yeye ndo atakayetoa shukrani kwa wageni wote waliokuja hapa, kwa niaba yake yeye, kwa niaba ya wenzake kina Sheikh Alhadi na Sheikh Adam na mzee Mufti, lakini pia kwa niaba ya madrasa. Tumkaribishe Sheikh Ismail atoe shukrani inshallah, na sote tuhudhurishe nia zetu baadaye.